Wangu.
Kwa Kizungu, but now, but But now.
Now. Now.
Tunaongea but Saizi ndio tunaongea but
Now. Now.
Jeremy, but Now.
Now.
But now, says the Lord, who created you. You. Mahali kuna Jacob, weka jina yako. Wewe ni Israeli. Mahali kuna Jacobo, weka jina yako. Weka jina lako. Kama ni Margaret, weka Margaret. Kama ni Joyce, weka Joyce. Kama ni Patrick, weka Patrick. Hallelujah. But now, thus says the Lord, who created you and who formed. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Yeremia 1, before I formed you, before I created you, I knew you. Anasema ya kwamba anatujua, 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 lakini tunakula mabaki, lakini tunakula, lakini Mungu anasema anatujua.
Yes.
Hey. Anasema ya kwamba hapo mbele, and he who formed you, O Israel, nimesema wewe ndio Israeli. Fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine.
Amen.
You are You are Wewe ni property ya Jehova, sio property ya devil.
Mine. Mine.
You are the property of God, the Most High God.
Amen.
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 Haya, mpe Bwana sadaka ya makofi, na unaweza kuongezea zaidi ya hapo. Verse 2 anasema ya kwamba when you pass through the waters, I will be with you. Unapopita kwenye maji mengi, anasema ya kwamba ako pamoja na wewe, ako pamoja na wewe. Hey, ako pamoja na wewe, lakini umebebwa, umepelekwa, watakatifu wamepelekwa kwa ajili ya kukataa kusimama na sheria za Bwana. And through the river they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not, you shall the flame scorch you. Hata unapopitia kwenye moto hautachomeka. Unapopitia kwenye moto, unapopita kwenye maji mengi, hautabebwa ukiwa na Jehova, kwa maana anasema ya kwamba you are mine. Wewe ni property ya Jehova. Lakini watu wengi wamebadilishiwa hatima zao. Ninapoongea hivi, destiny. Wakati Mungu alikuumba, hakuna mwenye hana destiny, hakuna mwenye hana hatima yake. Wakati Mungu alikuumba, ako na destiny yako, lakini somehow on the way ikapotelea hapo. Restoration today.
Amen.
Restoration.
Amen.
Restoration.
Amen.
Restoration.
Amen.
The purpose and the plan of the Lord who created you.
Yeah.
Mapenzi yake ni uishi maisha mema, lakini tumeachia watu wa ulimwengu waishi maisha mema. Wateule jioni ya leo, adhuhuri ya leo, adhuhuri ya leo, Bwana anasema ya kwamba restoration, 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 restoration.
Amen.
Hey, ufufuo ni wakati wa kurejeshewa. Sijui ni nini, unaweza kuwa kuna mambo ulianzisha ikaenda vibaya, unaweza kuwa uko na ndoa inaendelea vibaya, unaweza kuwa watoto, inaweza kuwa wewe ndio unaijua, lakini adhuhuri ya leo anasema ya kwamba restoration, restoration, Jioni ya leo watu wengi nasema ya kwamba wamebadilishiwa mambo yao. Ninaposema hivi, watu wengi wamebadilishiwa life yao, wamewekewa kifo. Ninapoongea mambo ya kifo, siongei physical death. Naongea ya kwamba financial death, material, family. Hallelujah. Nimesema ya kwamba ni wachache wanaishi hii standard ya Bwana, lakini wengine wanang'ang'ana. Siku ya leo niko na neno lako adhuhuri ya leo, na kama unasikia hiyo sauti, simama kwa miguu yako adhuhuri ya leo. Kama ile maisha unakanga sio ile unatakanga, simama kwa miguu yako, simama tu kwa heshima ya Bwana. Kama ile life unatakanga ukae, hujawahi pata hiyo life, naongea na wewe. Watu wengi wamebadilishiwa pasipo kujua. Hata Yesu wakati alikufa na akazikwa, Shetani alikuwa anamfuata pale, alikuwa anamfuata pale ili abadilishiwe, lakini mwana wa Mungu akakataa, akakataa. Tuinue mikono yetu juu kwa Bwana, sema ninakataa kubadilishiwa, nakataa kubadilishiwa maisha yangu, nakataa kubadilishiwa life yangu, nakataa kubadilishiwa familia yangu, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu lenye uweza. Naongea na mtu kama huyo ambao amebadilishiwa. Plani zako ulikuwa umepanga, nitaolewa, nitaoa, lakini somehow on the way imekataa, umebadilishiwa. Restoration today, restoration today, restoration today, restoration today, restoration today, restoration today, restoration today. Tuinue mikono yetu kwa mbele za uwepo wa Bwana. Nahitaji watu kama hao wenye wanasema ya kwamba ile life ambayo nilikuwa naishi sio ile naishi. Nahitaji Mungu restore back kile chochote kiliibiwa. Baba, nirudishie, nirudishie. Naomba hao watu watokezee tu hapa mbele. Nataka tu kuwagusa na mioyo yao itapona, familia zao zitapona,